Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Hii ni asubuhi njema, Mungu ameweza kutukirimia, akaona ni vyema tuwe tukivuta hewa asubuhi ya leo. Ametupea siku njema yenye utulivu, yenye anga nzuri pia. Kwa sasa tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kama vile maandiko matakatifu yanayosema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa asubuhi njema yenye utulivu ambayo umeweza kutukirimia Mfalme. Nakabidhi wanafunzi mikononi mwako, walimu pamoja na wote ambao wanahusika hapa shuleni Mfalme. Pia hata wazazi wetu, ndugu zetu walioko mbali na walioko karibu, neema yako izidi kututosa Mfalme. Ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Tutaweza kuimba wimbo namba 89. Bwana, asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka na kuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umulinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Wimbo namba 135. Saa eri ya maombi, sing, na tuweze kuimba sote kwa pamoja. Saa eri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na fungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa
saa tamu.
Saa eri ya maombi twapeleka
dhiki zetu
kwake aliye ahidi kubariki wenye haja. Uagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwendee Yote wakati wa saa tamu. Saa eri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba. Tafadhali tuweze kuwa makini, tuweze kusikiliza, tuwe na mkutano mmoja. Tunaomba. Baba yetu, nakushukuru tena kwa wakati huu ambao umetufikisha. Naomba utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuelewa na neno hili na lizidi kututakasa Mfalme. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tutaweza kuendelea. Tuweze kuwa na utulivu. Tutaweza kujifunza kuhusiana na kuomba msamaha, kuhusiana na kutubu, kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuwa umeanza kukaribia, kwa kuwa Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10. Tafadhali muweze kuwa na utulivu, tumalize ibada, mtazungumza wakati mwingine. Mathayo 4 mstari wa 17 inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa mujibu wa Mathayo 4 mstari wa 17, tunahimishwa kwamba tuweze kutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kwa sababu maandiko matakatifu yanafunua kwamba katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 8 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, 1 John chapter 1 verse 8, inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Yaani tukisema hatuna dhambi tunakuwa tunajidanganya na kweli haimo mwetu. Mstari wa 9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Kwa hivyo tunahimizwa asubuhi ya leo tuweze kuomba, tuweze kutubu. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu umekaribia. Tukaweza kuona kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya na kweli haimo ndani mwetu, haimo ndani mwetu kama tukisema hatuna dhambi. Na kwa sababu hiyo tunahimizwa tuweze kutubu, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia zaidi na zaidi. Yule ambaye alikuwa amelala aweze kuamka, kwa kuwa hakuna muda wa kupoteza tena. Uweze kukomboa muda, kwa kuwa muda ukipita haurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahimizwa tuweze kutubu kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Nitaweza kusoma pia kitabu kile cha Mark chapter 11 verse 25. Mark chapter 11 verse 25. Neno la Mungu nasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo tunahimizwa pia katika kitabu cha Mark chapter 11 verse 25, tunaambiwa wakati tunaposimama tukisali, tunaambiwa tuweze kusamehe. Kama kuna yule ambaye amekukosea, unapaswa kumsamehe ili na Baba yetu aliye mbinguni aweze kutusamehe. Na hivyo tunapaswa kuangalia jinsi ambavyo tunavyoenda, sio watu kama watu wajinga, sio watu wapumbavu, bali tuishi sawasawa na neno la Mungu, tukijua ya kwamba katika kitabu kile cha Mithali 12 mstari wa 15, neno la Mungu nazidi kusema, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Kwa hivyo pia sisi tukiwa hapa shuleni asubuhi ya leo, hata wale ambao wanaofuatilia mtandaoni huu wa This Way Ministry, tunahimizwa katika kitabu cha Mithali ama Proverbs chapter 12 verse 15, tunaambiwa njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Unaweza kuona kama hauna dhambi, unaona wewe ni mtakatifu, lakini wakati unapojiona, unapoangalia unaona kama njia yako machoni pako unaona njia ikiwa sawa, ujue ni njia ya mauti, kama utakuwa unaendana sawasawa na kile Mungu anacho kiagiza. Ndivyo kwa maana tunapaswa kusikiliza mashauri ya Mungu ama yale Mungu anayotuamuru katika neno lake ili tuweze kukaa salama. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 30 pia inasema, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunahimizwa tuweze kutubu kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia sana sana. Kwa sababu gani? Mathayo 24 mstari wa 33 nikinukuu, nanyi kadhalika muyaonayo haya yote, tambueni ya kuwa yu mlangoni, ama yu mlangoni. Nanyi kadhalika muyaonayo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni, ama yu mlangoni. Kwa hivyo tukijua Yesu ako mlangoni, kile ambacho tunapaswa kufanya ni kwamba tuweze kujiweka tayari kila wakati, kwa kuwa haujui Yesu atakuja usiku ama ni mchana atakuja. Kwa hivyo tunapaswa kujiweka tayari. Nikiweza kukamilisha fundisho hili la asubuhi ya leo, tutaweza kusoma Mark chapter 13 verse 35. Kitabu cha Marko chapter 13. Chapter 13 verse 35 inasema hivi: Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Tunahimizwa tufanye nini? Tukeshe.
Tukeshe.
Tuweze kukesha kila wakati, tukijua kuja kwa Kristo kumefanya nini?
Kumekaribia.
Kumekaribia. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba, tufungie kipindi hicho asubuhi ya leo. Baba yetu, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Asante kwa neno lako uliotujulisha, Mfalme. Jina lako litukuzwe na uzidi kutuimarisha tuishi sawasawa na neno lako. Ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mariam.